Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kimeweza bwana kuibuka baada ya Juma Lokole kusema kwamba eti Harmonize Konde Boy wamemsahau. Unajua Juma Lokole design kamaga muelewi sana Konde Boy.
Yeah.
Anamchukiaga chukiaga yani
Huwa ana vichuki chuki vya kiaina. Sasa hivi anajiulizaga yani chuki mtu anazionyesha chuki zinakuwa ni nyingi sana. Nilikuwa najiuliza hivi kipindi kile Harmonize bado yupo kwa Diamond. Juma Lokole alikuwa anamchukia. Kwa sababu ni mtu unajikuta katoka tu muda mfupi alafu mtu mshatengeza chuki. Maana yake inaonekana hata kipindi yupo WCB alikuwa muelewelewi mshikaji yani. Kwa ndani alikuwa hana ushikaji naye. Yaani yupo
Sema pia ni moja kati ya njia ya kupromote mtu. Unaweza kukuta ni unajua haya mambo bwana aga yako kwenye mitandao tu.
Kweli.
Unaweza kukuta mtu yuko kinyume sana na mtu. Sasa na Kaima Story, unaweza kusema Kaima Story amchukia Diamond.
Okay. Ni mitandao tu sometimes. Na
Yani uwezo ukasema hivyo. Bora uwezo ukasema kwamba Juma Lokole labda anamchukia sana Harmonize. Sema ni nataka kuonesha kwamba yeye ni huyu mwamba alitokaga. Sasa hivi anataka kumpindua tena bosi wangu. Haiwezekani kabisa. Huyu jamaa ananikwaza. Huyu jamaa ananiuzi. Unajua zile yani unaongea kwa feeling yani huyu jamaa ananiuzi yani.
Kweli.
Unajua zile.
Hata kupigana anaweza kapigana naye.
Hey. Sasa Juma Lokole bwana yeye ameandika kwamba wangapi wamegundua kama mimi, wangapi wamegundua kama mimi kwamba baada ya Akiba kurudi mjini Harmonize kafifia. Yaani siku hizi Harmonize hazungumzii kabisa. Sasa hivi imerudi kama zamani. Diamond na Alikiba. Harmonize kaachiwa Zuchu. Au nyie hamjagundua hilo? Naona hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana.
Anauliza.
Wa kwanza anasema kwamba acha uongo wewe. Kafifia wapi? Wakati sasa hivi Harmonize ndio wa moto sana. Anasema wewe sema upendi maendeleo ya Konde Boy, hajafifia mtu hapa na utasubiri sana kufifia kwake, haitotokea.
Wanakataa.
Unajua sasa hivi Harmonize anazungumzia sana kwenye makampeni huko.
Kwa makampeni anatembea sana na kijiji. Unajua ni tunaweza kusema ni msanii ambaye kapiga kampeni nyingi sana.
Harmonize, eh?
Kwa sababu ni nyingi sana, ni Dodoma, Chato, si Kigoma, Iringa, si wapi, sehemu nyingi sana kaenda.
Yeah, of course. Kenda nyingi mno.
Kwa hiyo anaweza akapiga nyingi sana. Japokuwa na kina Diamond pia wanapiga piga, lakini kwa Harmonize anaendelea kuongelewa kila sehemu.
Kwa anaendelea kuongelewa huko. Naona hapa mwingine huyu hapa anasema kwamba sifa yetu wa Makonde kutumia nguvu nyingi kuliko akili. Ona sasa unaenda kuwachukua wasanii wenzake, wasanii waliozeeka na kusema una support upcoming.
Kwamba yeye
Alitumia nguvu.
hakutumia akili nyingi, akatumia nguvu nyingi.
Anasema sifa yetu wa Makonde waga tunatumia
Wa Makonde akili, nguvu nyingi kuliko akili nyingi. Kwa maana yake akaenda kuchukua wasanii
kwa alichukua wasanii wetu waliozeeka kusema ana support upcoming.
Kwa wanaamini upcoming ni Ibra peke yake, kwa sababu ndo msanii alikuwa ni mdogo, ndo alikuwa ameingia kwenye, ndo anaingia kwenye game, lakini wale wengine wote
Hivi kwa nini watu walimlaumu sana aisee kuchukua wale watu Kanti nani Country Boy, Kili na Chidi?
bora hata Kina Chidi, lakini Country Boy, yani Country Boy tunamchukulia ni kama vile Rich Mavoko kwenda kwa Diamond. Kwa sababu Country Boy alikuwepo kitambo sana. Country Boy alikuwa ameshasimama. Country Boy anajua muziki hata kabla ya Harmonize. Country Boy katoka hata kabla, huenda hata kabla, inawezekana toka labda miaka na mienzi ile za kina Diamond. Umeona?
Wenda alikuwa anahitaji management.
Kwa labda ni kukua zaidi. Kama alivyosema Rich Mavoko bana, si unajua bana muziki sasa hivi unaweza kuwa unafanya kazi afu ngoma zako hazifiki sehemu yoyote. Kwa hiyo unapokuwa na management ambayo inajali vitu, inajali muziki, ina promote muziki vizuri, ndo unapata mashows, unapata collab nje ya nchi na vitu kama vile. Kwa hiyo na Rich Mavoko alikuja kwa Diamond kwa sababu kama hiyo. Lakini mwisho wa siku tena maneno yakaanza tena, wanamlisha maneno akamwambia sasa wewe utakuwaje chini ya mtu kama yule wakati uko unamzidi kila kitu? Mpaka sasa hivi tu bado unamzidi, maana yake ataendelea kukunyonya. Maneno yale sasa naona unavimbila kweli hivi ni jeni. Alafu kuja ukaangalia sometimes mimi naamini zile collision waga zinatokea. Unajua ukishabadilishwa maneno alafu ukisikia, ukifikia siku moja mshaye kuaruzana kitu fulani hivi moja mbili, sema ila kule washikaji wale hamna. Kuna siku moja tulizinguanaga hivi na hivi na hivi. Ila washikaji hamna, mimi nije nijikatae. Umeona? Kwa ndo kama inavyokuwa Rich Mavoko na nili Country Boy, huenda wende akaja na kushangaa naye anaanza kusema kwamba hivi, of course hamna, umeona hamna kitu chochote. Nilikuwa najua labda management itakuwa inanisupport hiki na hiki na hiki, lakini sijakikuta nilichokuwa nakitegemea. Inakuwa mambo tena yanabadilika.
Huyu hapa anasema kwamba ana roho mbaya huyo. Anachukua kina Country Boy anasema ana support upcoming.
Wanachukua watu ambao ni wasanii wakubwa, wakongwe kwenye game, umewakuta, alafu unasema una support vijana wadogo.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba aliyofifia ni okay, nani? Anasema kwamba watoto wa nje ndio shida yenu hiyo, msiopenda maendeleo ya wenzenu, na bado iko hivi. Umeiona ile ya Zanzibar, mashabiki wa Mondi wote ilikuwa ni mabodyguard wake tu. Jeshi.
Ile ambayo alipost na kale mastori.
Anasema eti watoto wa nje siku zote hiyo ndo aga shida yenu, hawapendi maendeleo ya mwenzenu.
Hawapendi maendeleo ya mwenzake.
Hivi nani yule mzee wa Bwax sijui nani yule anasemaga mimi mtoto sijui mtoto wa nje ya ndoa. Sijui Akasema huyo mwambe ana be proud kabisa kwa mtoto wa nje ya ndoa.
Nani yule wa Masingeli? Kawaida kabisa. Kawaida si maana kama ni mtoto wa nje ya ndoa, babake alichepuka. Fresh tu, hamna tatizo, hamna akibadilisha, hamna kule moto kubadilika, inabaki vile vile.
Kuna sasa kwamba very poor analysis. Kuna sasa kwamba safi sana, hakuna kama jeshi. Kwa sasa kwamba hukuwahi kutuambia kama yuko juu. Hukuwahi kutuambiaga kama yuko juu. Tumesikia umetuambia kushuka kwake tu.
Kama Juma Lokole Harmonize kumbe alikuwa anaamini kumbe yupo juu. Kwa hiyo haila hakuwahi kuambia mashabiki kwamba sasa hivi mnavyomwona Harmonize yupo juu sana.
Kwamba sasa hivi Harmonize yuko juu.
Harmonize anakuja kwa kasi, atakuja amkalishe bosi wake.
Neno.
Lakini mashabiki wanashangaa kuja kuambia kwamba hivi mnamwaje hapa anaanza kushuka eh? Kwa maana yake alikuwa juu.
Alikuwa juu.
Alikuwa juu. Basi watu ni hatari. Unafikiria mbali.
Kuna mwingine anasema kwamba kweli kabisa. Kuna sasa kwamba kweli kabisa Juma wewe ni fundi. Kuna sasa kwamba anififia ni Diamond, master wa kukopi na skendo. Kuna sasa kwamba na wewe pia nikiangaishi tu kivuruge, msimamo wako ni upi? Baki na bosi wako, sisi tuachie mziki wetu, kwa sababu sisi tunafanya mziki, nyie mnafanya skendo.
Sisi tunafanya mziki, ili muonekane.
nyie mnafanya skendo Kwa sasa kwamba sio kweli, japo ni Mondi na Kiba, ila Zuchu anamnyosha Kiba mno kila kona.
Ni Mondi na
anasema kwamba sio kweli, ni Mondi na Alikiba, lakini Zuchu anamnyosha Kiba mno kila kona.
japo
Sasa kwamba wewe jamani mpumbavu kweli. Kuna sasa kwamba nani agundue kama wewe uwezo wako si ndio, kwamba wewe uwezo wako si ndio umeishia hapo. Anasema unachotumia kufikiria kila mtu anakijua. Kwa sasa kwamba kimsingi wanapinduliana meza wao kwa wao. Kiba, Harmonize na Diamond wako pale pale.
Hakuna anayeshuka, lakini ambao huyu hapo mwingine bado ana miaka michache, miaka 5 kwenye game. Kwa hiyo lakini naye anakuja kwa speed sana. Harmonize anataka aje apindue mablaza wote. Pigwe chini.
Huyu hapa anasema kwamba tafuta mke oe bwana. Naona sasa umeshakuwa mtu mzima, maana mawazo yako yanaanza kuwa ya hovyo. Kwa sasa kwamba hivi unasomaga comment kweli wewe? Kuna sasa kwamba WCB pengo la Harmonize, kwamba WCB pengo la Harmonize hakuna msanii yoyote atakayeweza kuliziba kufikia level zake, bado sana, na hakuna kipaji kama kile cha msanii mwenye uwezo kama wake. Wadanganyeni wakina Zuchu, Mbosso, Lavalava na magari ya mkopo, makato kila show, jeshi level zingine choko wewe. Hivi kweli hivi unaweza kukuta zile gari zina wanakata show?
Sijaelewa, mimi ndo nasikia huyo bana kwamba Sometimes nakuaga hivyo.
Lakini ile ni biashara.
Wewe huwezi jua.
Pewa gari.
Unafurahia afu mshahara unapunguzwa.
Kumbe unakuwa unakatwa kila show.
Kwa nani ana shida na gari? Nasikia hata Clouds waga ni hivyo, wafanyakazi wao wote ukifika pale unataka gari unanunuliwa, yote kuna katwa mdogo mdogo. Kwa hiyo ndio hivyo, uende na wao ni hivyo.
Weka komenti yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.